Wacha nikuambie, Mungu anataka tukae chini yake, tukule kwake na tufurahie wema wake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa favor inapatikana unapokaa katika nyumba ya Mungu na unapo participate.
Mm. Mm.
Usikubali kwenda kanisani mahali na umalize miezi 6, kazi yako tu ni kuendanga kusikia neno na kutoka neno, alafu wanasema unajua mimi sipendangi kujionyesha onyesha ama kukaa pamoja, kukaa ni my friend, sio kujionyesha, jitokeze, fanya serve Mungu kanisa.
Mhm. Mm. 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 Yes. Serve Mungu.
Look for something to do in the house of God.
Ndio, ndio, ndio. Ingia kwa kikundi rika lako.
Ingia kwa kikundi rika lako, na pia bring your marketplace expertise katika nyumba ya Mungu.
Yeah. Wow.
Bring your marketplace expertise katika nyumba ya Mungu.
Mm.
That's a great blessing.
Mhm.
Kama kule nje we ni organizer wa vitu fulani fulani, kuja ufanye hiyo organizing katika nyumba ya Mungu.
Wow. Ndio. Yes. Mhm, mhm.
Kama wewe ni kule marketplace unachezanga muziki, leta hiyo mambo kanisani.
Mm. Hata kuna wengine ni wazuri sana kwa media.
Kuna wengine ni wazuri sana kwa media kule, wanajua vile wanafanya mambo, lakini kija kanisani anaona tu vitu vinaharibika, vyombo vinafanya nini, anacheka tu, anakaa na nyamaza.
Yeah. Mm. Anacheka tu.
Anajua kuna mchungaji tulikuwa tunaongea naye akaniambia kuna ndugu fulani hatakangi kuhusika kwa chochote, lakini wakati kimeumana nikimwambia nani, suangalie nini naendelea, atu kijana ni sharp, anaendanga tu pale sekunde moja na guza button moja na kila kitu inakuwa mzuri, lakini anakanga tu kuangalia ushindwe.
Mm. Mm. Kiburi. Kiburi ati wacha wanikujie. Wacha wanikujie.
Chochote ambacho ujuzi wowote ambao Mungu amekupatia in the marketplace upeleke pia katika nyumba ya Mungu.
Wow.
Kama we ni mwalimu kule, peleka huo walimu kanisani. Tunahitaji walimu wa Sunday school, tunahitaji walimu wa kila nini.
Mm, mm, mm.
Wewe unakaanga tu, yani hutaki kuhusika, ilhali kule kwingine we ni mwalimu, we ni headmaster, we sijui ni nani, lakini huku hutaki kuhusisha. Husisha your marketplace expertise.
Na ni kwa nini inakuwa hivyo ya kwamba huko in the marketplace you are loud, uko hapa na pale unabambanya huko, yani unashughuli, lakini ukifika kanisani umekaa kwanza kule nyuma.
Naam. Naam. Ni kwa sababu in the marketplace wanapewa kile wanaona na macho, wanalipwa.
Oh.
Lakini kanisani ni baraka ambazo hawazioni na macho.
Oh. Haya.
Wanataka kile wanaona kule, hawataki kile ambacho kimefichika katika ulimwengu wa rohoni.
Mm, mm. Mm.
Mtu mwerevu atakuwa busy kule marketplace na atakuwa kanisani, and you'll be surprised vile Mungu atamsaidia mpaka huko kanisani.
Mm. Na kanisani. Favor.
Favor inaongezeka. Favor, can I shock you today?
Yes.
Favor does not rest on lazy people.
Kazi yako ni kung'orota tu na kulala.
Kazi yako ni kung'orota tu, alafu naambia watu favor, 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 favor.
I declare favor. I declare favor.
I declare favor. Na wewe mwenyewe umekaa.
Kazi ni kulala.
My friend, utashangaa, utapitwa.
Utashangaa.
Favor haikuji kwa watu wavivu.
Mm.
Hakikisha you are busy in Zion. Look for something to do.
Mm. Mm.
Tafuta kitu, hata kuja tu panguze viti kanisani. Wewe kule kwingine unafanya na cleaning company, na kuna hata siku moja umekuja kusafisha carpet ya madhabahu ya kanisani kwenu.
Mm. Wow.
What are you doing with that what God has given to you? Kule kwingine wewe ni security mzuri sana, wewe hata unalinda pesa ya banki isiibiwe. Huwezi fanya kazi ya security pale kanisani kwenu. Huwezi fanya ushering pale kanisani kwenu. Kule kwingine wewe ni mpishi, unajulikana wewe ndio mpishi hodari. Na tukiwa na function kanisani unakujanga umechelewa kucomplain, kuona vile watu na kunungunika na criticize.
Alafu na yes, na ati hata hawajapika vizuri.
Una criticize hapa hawajafanya hivi na hivi na hivi na hivi na wewe ulikuwa wapi?
Nini.
Wewe ulikuwa wapi kufanya hiyo maneno? Kule kwingine unajua mpaka kuconnect vyombo.
Mm.
Kanisani unakuja tu kuangalia, kucheka.
Mm.
Let me tell you, the way afadhali hata ungekuwa unatumia hiyo ujuzi hapa zaidi ya kule nje.
Mm. Mm.
Be a regular attender in the Zion.
Mm. Watu wapende Zion. Watu wapende Zion.
Penda Zion. Invest in Zion.
That is the word. Invest in Zion.
Invest in Zion. Let your Zion be as beautiful the way kwako kuko. Mtu kwake nyumba inang'ara vizuri, viti vimerembeshwa, kila kitu. Lakini katika nyumba ya Mungu anaangalianga tu vitu kule na anacheka tu. Kuna watu by the way, ukiona church anakaa enda kwake. Wewe utadhani umeingia State House. Ni kuzuri, lakini kwa nyumba ya Mungu inaonyesha how much you value God. How you take care of God's things, that is how much you value God.